Hanstone ni msanii wa kizazi kipya, maana huwa kuna vizazi vya zamani, vya katikati, vya juzi.
Eh.
Hiki ni kipya kabisa katika ulimwengu wa Bongo Flava.
Mm.
Mimi kumfahamu kama mimi Dina Marios nimemsikia kwenye wimbo wa Iokote wa Maua Sama, nikaa
Wa Maua Sama.
Ndio.
najiuliza huyu nani?
Ndio.
Unajua wasanii wengi wakubwa kama Maua huwa wanapenda kufanya featuring na msanii mkubwa kama yeye.
Ya wanaofanana fanana viwango.
Ili wimbo uweze kuwa mkubwa.
Udamshi.
Lakini ni ngumu au nadra kumuona msanii mkubwa anashuka chini kufanya featuring, yani wimbo wake yeye amfanyie featuring msanii ambaye hajawa na jina.
Eh.
Anaona kama atamshusha, umeona?
Mashallah. Ndio wengine
Lakini kwa mara ya kwanza wimbo wa Maua nimeona amemshirikisha Hanstone, nikataka kujua huyu ni nani, kwa sababu sio msanii ambaye nimewahi kumsikia before. Nikaambiwa ni msanii mpya na ameweza kuufanya ule wimbo uwe mkubwa.
Acha kabisa
Mimi naweza kukwambia wimbo wa Iokote, Maua ni msanii mkali, mzuri, lakini mimi napenda sehemu alizoimba
Huyu bwana.
Hanstone.
Hanstone.
Yaani akiingia yeye ndo naona kama wimbo umeanza.
Acha kabisa.
anaokota,
Yaani
Hanstone.
Yeah.
Hanstone, Akiimba yeye naona kama wimbo ndo sasa umeanza, yani umepamba
Basi yokote.
umenoa,
moto. Na nafikiri ni namna yake ya kuimba, amerelax, amepoa, lakini wimbo hatumii
Ndio.
unavuta, mashallah, unampenda.
nguvu. Ningekuwa mimi tena ndo nataka nitokee hapo, yani ningefanya ningeimba kwa
Oho, mama yangu,
Ungejitutumuaje?
mpaka mishipa isimame.
mpaka mizizi ikasimama.
Mwisho sasa unaharibu. Unajua wimbo wangu unachosema Dina, mwanzo kila mmoja alikuwa anauliza, jamani, huyu sauti ni ya nani? Wengine tukawa tunafananisha na wasanii wakubwa wakubwa tena.
Kuna watu walikuwa sema huyo sio Swebe huyo. Kutoka lini mimi naimba?
Jamani, huyu tena mvurugaji mambo kaingia. Bwana turarue.
Kweli?
Swebe tena umeingilia wapi?
Kweli? Kweli?
Tule sasa turarue, tuzungumze vile ambavyo wewe hauvipendi kwenye maisha yako kila siku. Watu, mtu anayekukwaza, anayekurarua, hapa rarua Bihindu aingize chachandu zake.
Utakuta labda asimana kama hivi nimeanza kufanya muziki. Zamani nilikuwa napita sana mtaani natembea na zurura. Ila sasa hivi sasa nimeshafanya muziki natakiwa nisionekane kama zamani. Sawa, nakuta sionekane, hapo utakuta mtu anakuja, ah, mbona huonekani? Sasa nataka nionekane nikiwa sina, nipo na zurura mtaani. Sasa hivi Mungu kajalia na watu wanaona kwenye TV na kuonekana tena mtaani inakuwa sio nzuri kwangu. Mimi sipendi kama mtu anakutana na mimi, ah, huonekani mwanangu, hauji tena mtaani. Sio kwamba siji kwa maana labda nalinga au vipi, labda natengeneza njia yangu na
Njia. Mm.
Uko busy.
yeah, so busy, yani natengeneza kwamba mtu asiweze kunizoea kama hivyo kwa zamani, kwamba nafanya kazi hata siku natokea naita kwenye show, sio tunamuonaga tu anapitaga pitaga.
Mm.
Unajua bwana, hicho sipendi sana.
Analeta dharau kwa sababu hakujua sana.
Kwa siku hizi huonekani mtaani.
Hicho ni namba moja sipendi.
Umeadimika.
Kuna ile kuonekana mtaani au maskani, maana vijana mna maeneo yenu mnakaa kila siku mnapiga story, labda tuseme hivyo umepunguza mazoea yale.
Yes.
Mimi maskani yangu ni studio, lakini mtaani kama vile nilivyokuwa natembea zamani na zurura napita na hasa kipindi kile.
Mm.
Yaani si sawa na sasa hivi. Sasa hivi natulia sana studio, natulia nyumbani. Sasa watu ambao walikuwa washazoea kuna natembea tembea, wengine hata walikuwa waniongelesha, lakini sasa hivi ikifika, ah, uonekane mdogo wangu sasa hivi unalinga ushakuwa mtu fulani. Hapana.
Anaanza kuyapiga majungu.
Yaani hiyo featuring tu wameanza maneno.
Bwana, tena ukizingatia collab tena collab rafiki yangu.
Ungekuwa umetoa album sasa, si ndio wangekuwa sasa wameazua mengi.
Halo.
Binadamu hawana jema.
Wamenisikitisha sana hawa. Wamenisikitisha, yani inauma. Inauma. Mara tu wameanza kuyapiga majungu kesi.
Sasa nini?
Hapana, nauma kwa kweli.
Yaani wewe ni mbabaifu.
No.
Bihindu, mjukuu wako umemsikia, ingiza chachandu ili kama tunaweza kuingia mtaani.
Nimemsikia jinsi alivyoongea, na hiyo kwa binadamu ipo, lakini mimi nimekupenda sana hiyo stara ulioifanya.
Mhm.
Chambilecho madhali unafanya hii kazi na utapopita na si ule dogo ule si huyo tulikuwa naye hapa hapa, huyu nani ana lolote.
Ndio.
Sija sasa hivi nakwambia, ili mradi kumbe wewe watu wameshindwa. Na binadamu ndio mlivyo. Shetani alikosa pepo akasema ya nini?
Yeah.
Madhali Mwenyezi Mungu kashakuandikia hivyo, jiwekee taadhima kweli, weka na heshima yako. Kama wakutafuta wakutafute, kama ulikuwa mkaji wa kijiweni na nini. Na nyie jamani, punguzeni maneno. Mtoto kama huyu anaanza neno, kazi yenu kumwita njoo mdogo wangu. Hapo ulipofika sasa, tulia, weka akili yako, usibabaike na usiwe na kitu chochote. Wasikilize watu walioanza atakapokuelekeza mtu. Leo mshaanza kumdharau na kumwambia sasa uonekani baada ya kutoa hicho kinyimbo kimoja, au sijui sasa hivi uje aje kufanya nini. Nyimbo nataka atulize akili, anatunga yeye mwenyewe na lazima akae. Kuna muda sengine hata kwenda chooni ende. Ndiyo hajamaliza pale, mimi sinakwambia. Hajamaliza ile neno la mwisho, nikienda hapa nitasahau kutia. Leo atasema, hebu kwanza subiri, nilimuona Bihindu miwani imemchachamaa, utafikiri vikombe vya dafu leo basi pale, nimesahau kwa sababu alienda chooni.
Lakini anataka mpaka amalize pale pote.
Utulivu.
Utulivu anataka. Na kisha mwenyewe anakwenda studio, kuna mambo mengi anayopata. Anaweza kwenda kule akaelekezwa na mwenye studio wa pale, tutafanya hivi. Mpeni moyo ndugu yenu, msifieni mtoto, msimfanyie roho za kutaka kuzidi kumpotoza. Endelea mjukuu wangu. Tena jifiche haswa.
Asante sana. Asante sana.
Sasa ataonekana saa ngapi akishajificha mambo yake?
Awe bize.
Aonekane ovyo, aonekane ovyo.
Sasa akijificha ndo ataonekana saa ngapi je?
Aonekane ovyo.
Uhondo.
Mimi niliwiwa sana kutaka kumjua Hanstone, eh?
Yeah.
Ehe, kwa sababu huu wimbo umeutendea haki.
Asante sana.
Yaani kwa kiasi kikubwa umeufanya uwe mkubwa.
Na mupendeze haswa.
Umeunogesha.
Naam.
Pengine angeshirikishwa mwingine usingekuwa mkubwa.
Kweli.
Unajua eh?
Kweli.
Yaani hapo angeshirikishwa Swebe. Ungebumaje?
Ingekuwaje mpaka Harakeli ingenitafuta. Na hii miskendo yake.
Ungebumaje?
Maua naye ana akili, anatizama vitu.
Yani mlikutanaje kutanaje, hebu tuambie mpaka mkafanya hii featuring.
Mimi nakumbuka mara ya kwanza sikukutana na Maua. Nilikuwa nimekutana na Hanscana pale ofisini pale. Kwamba bro, mimi nahitaji msaada, ni msanii wa hapa. Kwa sababu niko kampuni mpya, wewe ningetaka msanii kwa sababu anafanya kushoot na studio ipo pia.
Ndio.
Nikakutana naye akaniunganisha kwa Abbah pale, nikaanza kufanya kazi mbili tatu hizi kazi kwa studio ni kali kabisa, ni noma na yeah.
Nyimbo zako mwenyewe.
Na nikapata manager na zikatakiwa zitoke. Ila hiyo kote ilikuwepo tu kwa kiamini kwamba udogo ni noma. Kwa hiyo nakumbuka siku moja niko nyumbani, Maua sijawahi kukutana naye hata siku moja. Ndo nimeitwa studio, nimepigiwa simu pale, nikamkuta Maua yuko studio, Abbah na wasanii wengine, kuna bonge la beat ambalo la kote hilo.
Mm.
Nikafika pale kwanza mimi nikashtuka kwanza, unajua napenda kitu kizuri. Mimi nikiwa hata beat ya mtu kama nzuri mimi naimbaga tu, yani nikisikiaga tu beat mimi naimbaga imbaga hata melody melody.
Unaimbia umomo.
Ndio.
Humo humo. Sasa nilipofika pale nikakutana na Maua siku ya kwanza, Abbah akasema bana beat msikia, ikaeka njia njia, unaweza ukafanya kitu.
Ndiyo.
Mimi yani hata sikujiuliza mara mbili, nikasema ni play, ku play nikakuta ndo melody zile alizoanza Maua.
Ndiyo.
Mimi nikaomba kuandika ile nyimbo, niliandika ndani ya dakika 10 tu naweza kusema. Kwa sababu yani kwa kuamini kama nilikuwa naipenda kinoma, nilivyosikia tu yani nikawa kama chizi.
Mm. Mm.
Yani nikaandika pale faster sana, haikutakiwa kuimba mimi.
Mashallah.
Ila mimi kwa sababu nishaona nishaandikia ishaisha.
Au ulimwandikia Maua?
Yeah, nikaona nishamaliza. Sasa kuna nafasi bado beat inaendelea linaimba.
Liko waziwazi ukadumbukiza.
Yeah, liko wazi. Nikaanza kuandika na mimi nikasema dai bwana brother, siwezi tu nikaingiza hizi njia zangu, hata akija huyu mtu akizipenda huenda ataimba.
Riziki hiyo.
Akaniambia sawa, kuingiza, yani nimeingiza tu zimekaa mule ndani.
Mm.
Sikubadilisha hata kimoja.
Ndiyo.
Lakini kadri siku zinavyoenda kwenda wanavyosikiliza wakaanza kuweka option bwana, abakie bwana huyo.
Wanaona kama wimbo wewe.
Unaona hivyo huwa. Unaona hivyo akija mwingine ataimba nani, nataka aimbe na Nyashinski. Mwingine ataimba nani? Ah bwana kaua kaua kaua, zikawa nyingi zile kaua, ndio ikabakia mimi mule katika nyimbo.
Unataka umweke Nyashinski wewe wakutoe.
Nyashinski. Kwa sababu
Ah.
Se, yani ningehuzunikaje? Ningesikitika.
Aha.
ndio ikatokea mimi nimebaki katika kwenye nyimbo nafasi yangu kwa namna hiyo hapo. Yaani kwamba ni Mungu tu kaona nimefanya kitu kikubwa, kwa sababu nilisemaga
Mm.
Sana.
nimehangaika sana, nilisema siku nikiipata nafasi siwezi kuja kuichezea, na kweli Mungu kanionyesha,
Ndio.
Inshallah, inshallah.
nimeonyesha kwamba nafasi nimepata sijaichezea.
Una nia.
Mm.
Yeah.
Umeitendea haki haswa.
Yeah.
Na.
Ya, na mna uhakika angekuwa Nyashinski wimbo usingekuwa hivi.
Na.
Unajua kila mtu na kitu ambapo Mungu ameamua kukipitisha.
Sana, sana.
Yaani amekiwekea tiki. Kwa hiyo hata angewekwa nani isingekuwa hivi.
Sana.
Yaani ni kama mpango tu.
Twende nao.
Yes, na tena wewe na Maua mliendana. Kwa sababu Maua ni mwimbaji mzuri, ana sauti nzuri.
Sana.
Na wimbo wenyewe ulikuwa hautaki makelele, unataka utulivu.
Kihuruma huruma.
Lakini biti fulani lililoshiba la watu kucheza kama hamtaki. So after wimbo umeshatoka ikawaje?
Ikawa ni hivyo, ndio ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kusikika kwenye redio, kwenye TV.
Mm.
Basi nakumbuka siku moja mimi nishazoea kutembea sana, mimi natembea kinoma, lakini sasa hivi ndo nimeacha. Nakumbuka siku moja natembea najisikia kwenye bajaji.
Si ulikuwa unatafuta?
Hadi nasimama, yani nisimame watu wajue kama ndo mimi, bajaji inapita sauti yangu ile. So nini?
Wapi jamani huyo mimi?
Nilikuwa natamani sana.
Maskini.
Okay. Mnashirikiana vipi na Maua baada ya wimbo kutoka? Wewe unashiriki vipi? Kwa sababu wimbo ni wa Maua, wewe amekufeaturing na wewe ndio umeandika.
Yeah. Yeah.
Mnabebana vipi sasa kwamba labda kwenye shows, kwenye tour au mlifanya media tour au kuna chochote ambacho alikushirikisha?
Yaani hii ilitokea kama collab mimi nifanye, hatukuwahi kuandika chochote, kwenda kuiti na kuwa kubwa mipango ya Mungu. Kwa hiyo tukiwa kwa kinachopatikana, akifanya show mimi nachukua cha kwangu pale, hawezi kuacha kunisahau kwa sababu sana.
Mm. Mm. Anakutafuta. Mm.
Mashallah, Mungu ambariki, Mungu amjalie.
Hongera zake pia.
Hongera Bi Maua uko uliko.
Sana, hongera mama yangu, na ndio hivyo hivyo.
Mhm.
Bwana.
Kwa hiyo anakubeba.
Sana. Na tuna nyimbo nyingine sema bado muda wa kutoa, tuipe nafasi nyimbo hizi.
Ah, amenogewa.
Zipo. Hamwezi kufa nyimbo moja, hamwezi kufa nyimbo moja, yeah.
Uhondo.
Okay.
Alisema tufanye mwingine, wewe wa studio kwamba nyinyi mmeenda vizuri, mtoe jambo lingine pamoja.
Kampuni pale studio. Yeah, tunafanya nyimbo nyingine lakini bado hazitoka za aina tofauti tofauti kama ule muziki wake.
Sawa.
Mimi nafanya muziki wa kila aina. Kwa hiyo tunafanya muziki.
Okay, Hanstone tumemsikia katika wimbo, watu wamemuona, wamekuona bwana mdogo mmoja hivi, si maarufu, ndio wimbo ambao watu wamekujua nao.
Yeah.
Lakini wewe ni nani?
Mimi mtoto.
Hanstone asome shule aina yoyote. Ila ni mtu anapenda sana muziki.
Nasoma elimu ya mtaa.
Yeah, yani anapenda sana muziki. Hanstone anaishi yani hiyo kote imemtambulisha, imempatia mafao kidogo ya kuweza kupata chumba cha kwenda kuishi.
Ghetto.
Ndio unatafuta geto sasa au ushalipata?
Yeah. Lipo ghetto lishapatikana kwa sababu yeye sio kwa zile klipu, kwa viewers wale YouTube.
Ni okote imemtambulisha ndogo.
Kwa uwezekano wa kupata ghetto unawezekana. Kwa hiyo kuna ghetto yupo anaishi Hanstone. Hanstone anapenda sana muziki.
Wa wapi?
Okay.
Hanstone ni mimi sijawahi kuishi kijijini. Yaani sio kwamba nimezaliwa nikaishi ni hapa hapa Dar es Salaam, lakini
Wa Dar es Salaam hapa hapa.
Wazazi taja siri yako nini?
chimbuko mama yangu ni mtu wa Dodoma, baba yangu ni Msukuma.
Banza Stone.
Yeah.
Masanja.
Nilikuwa nasikia Banza Stone baba yako, nikawa sijathibitisha, nikasema aista kwa rumors tu.
Marhum.
Ni kweli kabisa.
Marhumu eh?
Ndio nimesikia leo kutoka kwako.
Rafiki wa mwanangu.
Ni mzazi wangu.
Okay. Wewe wangapi kwa marehemu Banza?
Ni wa kwanza na ndo wa mwisho.
Umezaliwa peke yako?
Mtoto wake mmoja.
Peke yake.
We.
Yeah.
Basi vya kurithi vinazidi kweli, wanasema vya kurithi vinazidi. Umezidi vya baba kweli wewe.
Shika nyayo.
Yeah, mimi naamini kwa sababu hata alipokuwepo kipindi kile kabla hajafariki alikuwa anaamini ndani ya kitu anachokifanya, kwa sababu nishaandika nyimbo nyingi, nishamsikilizisha akaona kwamba mimi nina uthubutu na yeye.
Una kitu.
Kifaa.
Yeah.
Sema babako alikuwa mashine nyingine.
Noma sana.
Yule alikuwa mtu mwingine kabisa.
Jamani, Mwenyezi Mungu amsamehe, amuondolee tu adhabu na adhabu al-qabr, ampe kauli
Amina.
Amina.
thabiti.
Amina.
Mama yupo?
Hapana.
Naye alishafariki.
Alishafariki mama.
Pole mjukuu.
Ila nani amekulea?
Ndugu wa karibu, ndugu zangu, ndugu wa upande wa baba, upande wa mama, wote wamenilea. Yeah.
Inshallah Mungu awape moyo, awabariki, uende vyema.
Lakini mama amekulea lea, unamjua
Mama yangu mimi amefariki nikiwa darasa la pili.
Ah, uko mdogo.
Mdogo.
Na hesabu unazijua hizo. Mpaka sasa hivi unapata vijana wanajua hii laki hapa.
Ndio.
Darasa pili.
Alimwacha anajua kuhesabu.
Lazima.
Kwa muda wote ukawa uko na baba zaidi wakati mama amefariki.
Muda wote nilikuwa nimeishi na baba na ndugu wengine.
Sinza hapo?
Sinza ya.
Maana najua marehemu Sinza pale.
Sinza kwa wajanja.
Sinza Lion hapa hivi.
Yeah.
Mwenye wajanja yake Sinza yenyewe.
Okay, na baada ya baba kufariki ukawa upo na nani sasa?
Ndugu wengine, ndugu wa karibu kina shangazi, ba mkubwa, ba mdogo wengine ndio nilikuwa naishi nao, mama wangu mdogo. Yeah.
Lakini umepata elimu.
Elimu nimesoma mpaka form 4.
Umesogea mpaka wapi?
Yeah.
Umemaliza kabisa?
Nimemaliza form 4 kabisa nikapata 4.
Esha. Lakini wewe kila unavyosoma akili yako yote ilikuwa kwenye nyimbo tu na mambo ya kazi.
Kwenye muziki, na hata wanafunzi wenzangu wakawa wanajua.
Ndio.
Kuna siku yani nishapigwa sana.
Mpaka darasani.
Nimeweka kundi darasani tunaimba, nimechapwa sana.
Sasa.
Okay. Katika kufanya kwako mziki watu wengi huwa wanapenda kuimba kopi kabla hujatoa wa kwako.
Ni wasanii wengi, lakini msanii ambaye nilikuwa napenda sana nyimbo yake hata nikiwa chooni, Aslay. Yaani popote pale.
Wimbo upi?
Nilikuwa napenda sana nyimbo yake ya Mhudumu. Mhudumu, mama, nyimbo zake zote sana.
Basi tufanye huko chooni afu unaimba Mhudumu.
Tupigie Mhudumu, yani unaagiza huko huko ulipo.
Hebu tufanye. Tukumbushie.
Chooni.
Na mimi ni weni wangu, ai mke wangu, nimemisi kukuona kwangu, kipenzi changu. Nitaficha wapi sura yangu kwa walimwengu? Wewe ndo msiri wangu, kipenzi changu, mayo chaguo langu ni wewe, si unajua mama aya. Ukiniacha mwenyewe utaniumbua sana a a a. Tulipotoka ni mbali, si unajua mama eh. Katikati ya safari utajani uwa bwana a a a.